Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, ebane, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Nina mizuka kama yote hivi, as you know, nikishika mic kama hivi kupiga story na wewe kadha wa kadha, wanakuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Nina mizuka kama yote hivi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu nawapenda kupita maelezo. Muda huu unaweza kumwambia jirani yako, amwambie jirani yake kwa Middle Simba yuko nea, so asipitwe na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Ndio chemba nambari moja hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndio mahala pake. Wajanja wote hapa town wanakusanyika kupata habari hapa, then wanaenda kuwasimulia wenzao. So usikubali kusimuliwa kila siku. Hapa ndio mahala pekee ambapo unapata taarifa kabla wenzako hawajazipata. Behind the mic as normal as usual, I mean Mike, nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa sioze. Sijajua bado unanisikiliza ukiwa maeneo gani, huenda pengine uko bar unanisikiliza, huenda pengine uko nyumbani unanisikiliza, huenda pengine uko ofisini unanisikiliza, mwingine huenda uko chooni anafanya yake huko anamsikiliza Middle Simba, hataki kupitwa na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Sio ukienda chooni tunaacha simu, no, popote pale wewe tembea na simu. Kama PC ni nzito sana kuibeba, wewe beba simu tu, alafu uonea kama hivi unamsikiliza Middle Simba, mambo yanakuwa pambe isivyokuwa kawaida. As you told before, mwambie jirani yako, mwambie jirani yake kwa Middle Simba muda huu yuko nea, asipitwe na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Na kama jirani yako ana pochi au mfuko wake una hela, wewe ingiza mkono wako kwenye mfuko wa jirani yako au kwenye pochi ya jirani yako, then chukua buku upate Pepsi ya baridi kabisa, huku unamsikiliza Middle Simba kama hivi, mambo yanakuwa pambe isivyokuwa kawaida. Ukikamatwa ukiitiwa mwizi, mimi simo. Ebane, Zari the Boss Lady na nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz wanaendelea kuonyeshana ubabe, au kila mmoja anaendelea kumtambia mwenzake. Diamond Platnumz akimtambia Zari, Zari pia anajibu mapigo. As you know right now, kila mtu ana mpenzi wake. Diamond Platnumz ana kipotabo chake, kipotabo kama Daina, ana macho ya bilka. Namzungumzia Tanasha Donna Oketch all the way kutoka 254, I mean nchini Kenya. Pia Zari the Boss Lady, mfanyabiashara huyu maarufu kutoka nchini Uganda, but right now as you know anakaa huko nchini Afrika Kusini. Right now ana date na jamaa mmoja ambaye anaweza kumuita mtu asiyejulikana mpaka sasa, bado tunatafuta sura yake hatujaipata. Sijui atakuwa Middle Simba huyo, kwa Middle Simba pia aonyeshagi sura yake. Atakuwa nani? KINGBAE. Namzungumzia KINGBAE. Watu wengi sana tunamfahamu jina tu KINGBAE, KINGBAE. Ebane, mimi na utaalamu wangu wa mambo wote nilifanya kazi sana kuitafuta sura ya KINGBAE, lakini design fulani kama inabadilika hivi. Zari akionyesha lips zake, nikiangalia zile lips nikijaribu kuhusianisha na watu kadha wa kadha maarufu sipati kabisa, au akibahatisha hata kuonyesha shavu tu au kidevu tu, ukijaribu kuwatafuta watu maarufu huwezi ukampata kabisa. Kuna kipindi mpaka ikasemekana kwamba Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, ndiye KINGBAE. Du. Wataalamu wa mambo wanapata tabu, tena wanapata tabu kweli kweli. Zari the Boss Lady right now ameamua kutupa tabu. Mbona Diamond Platnumz yeye ameamua kumuonyesha Tanasha, right now ana hangout, mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Siku ya jana, not siku ya jana kumradhi, naomba niseme masaa cause kuna watu taarifa huenda wataiangalia baada ya siku 5 na siku kadha wa kadha. Masaa kama 14 hivi yaliyopita, Diamond Platnumz aliposti screenshot ya simu ambayo alikuwa anampigia Tanasha Donna Oketch, na walikuwa wanaongea na Tanasha Donna Oketch kupitia WhatsApp. Hapa nazungumzia WhatsApp call, na waliongea kwa zaidi ya masaa, waliongea kwa zaidi ya lisali moja na dakika 23 na sekunde 38. I don't know kama waliendelea, lakini huo ndo muda ambao Diamond Platnumz ali screenshot then akashare na sisi kupitia Insta story yake kwenye mtandao wa Instagram. Kisha kuandika "Cause we can't get enough of each other." Aliandika hivyo kupitia Insta story yake kwamba design fulani kama anamaanisha hawachokani, yani hawawezi wakakaa alafu wakachokana kihivyo, wakikaa wanaonana wapya kila siku. Ila Diamond Platnumz anayajua mahaba, moja kati ya watu ambao wanayajua mahaba kweli kweli, basi ni nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Kabla Diamond Platnumz hajaposti hiyo simu ambayo inaonyesha walikuwa wanaongea kwa muda wa lisali moja na dakika 23 bila kusahau sekunde 38, alianza kuposti screenshot inaonyesha akiwa anaongea na Tanasha kwa muda wa dakika 20 na sekunde 2. So kabla hajaposti ile short inaonyesha akiongea na Tanasha kwa muda wa lisali 1 na dakika 23. Alianza na hii kwanza ya dakika 20 na sekunde 2, kisha kuandika lovely wife. E bana, lovely wife. So Tanasha tayari amekwisha pewa vyeo right now kwenye simu yake, huenda ameshaseviwa my lovely wife. As I told before, Diamond Platnumz anayajua sana mapenzi na mara nyingi, not mara nyingi kumradhi, I don't know, huenda anakuwaga anapenda kweli, alafu end of the day anazinguliwa na vitu kama hivyo, then mambo yanakuwa hivyo. Lakini kwa Zari pia alishawahi kumwambia maneno kama haya tena mengi sana. So Tanasha Donna Oketch pia right now ni muda wake wa kuyafaidi maneno kama haya, na inavyoonekana Diamond Platnumz anampenda Tanasha Donna Oketch kutoka ndani ya moyo wake kabisa, maana sio kwa mabahaya jamani. Nakumbuka kuna picha moja Tanasha Donna alipost, kisha Diamond Platnumz akaja kucomment, roho yangu mie ulinifanya nitulie kama maji ya mtungi, hakika emoji za maji maji, I mean water drop. E bane, roho yangu mie ulinifanya nitulie kama maji ya mtungi. So anamuita Tanasha Donna Oketch kwamba ni roho yake, right now amemfanya atulie kama maji yaliyoko mtungini. Lakini maneno kama haya, as he told before, alishawahi pia kuambiwa Zari the Boss Lady. Maybe nikukumbushe tu, kuna siku moja Diamond Platnumz aliposti picha ya Zari the Boss Lady kisha kuandika roho ya simba. Wanajaribu hawatokaa waweze, wanajaribu kutuachanisha lakini hawatokaa waweze. Kina Middle Simba wazee wa chokochoko wanajaribu kuachanisha lakini hawatokaa waweze, na kupenda mpaka na ugua. Do, hayo maneno si ya Tanasha, hayo maneno yalikuwa ni ya Zari the Boss Lady. Aliambiwa anapendwa mpaka Diamond Platnumz anaugua, akamtag Zari the Boss Lady, mmeshachelewa, kwamba kina Middle Simba tayari tumekwisha chelewa, so tuache waendelee, hawawezi wakaachana. Lakini leo hii hata salamu hakuna. E bana, it's all about love. Na baada ya wawili hao kuachana, as I told you right now wanatambiana tu baada ya Diamond Platnumz kumwandikia Tanasha Donna Oketch maneno mazuri kama haya ya kimapenzi na ya kimaaba. Zari the Boss Lady pia naye amejibu mapigo baada ya kuposti picha akiwa na KINGBAE, mtu asiyejulikana. Cause up to now bado hajatuonyesha sura yake, so mpaka sasa ni mtu asiyejulikana kwa sababu hatujui sura yake. Au nyewe wenzangu mnaifahamu sura ya KINGBAE? So ameposti hiyo picha akiwa na KINGBAE, akiwa kifuani kwa KINGBAE. As you see mkono wapo, mkono design fulani kama una pete hivi, huenda wameshaoana kweli. Angalia mkono umeshika karibia na nani na niliu. Kisha kuandika feels good to be home just woke up, akika emoji za mtu kama anatoatoa vimacho hivi. E bane, nikiangalia vizuri mkono wa KINGBAE, jamaa anaonekana kidogo ni pande la jitu, anaonekana ni mtu mwenye miraba sita. Ukiangalia vizuri mkono wake huo, mtu zoom kidogo, as you see anakucha kama za Diamond Platnumz kumbe, so huenda ni jamii moja. So Zari the Boss Lady right now pia anaenjoy mapenzi yake kwa KINGBAE. Hakuishia hapo, alipost picha nyingine pia akiwa amekumbatiwa na KINGBAE. As you see, huo ni mkono wa KINGBAE kwa juu, then mkono wa Zari the Boss Lady uko kwa chini. Najaribu kuzoom hapa mkono wa KINGBAE akiwa amevaa pete pia, Zari the Boss Lady akiwa amevaa pete yake. I don't know kama ndo pete ile ya ndoa au la. Kisha akaandika he's got me. Nikiangalia hii post ya Zari nime screenshot ikiwa na lisali moja inaonyesha 1 hour ago. Kama utakuwa na macho vizuri hapo juu, lakini ile post ya Diamond Platnumz imepostiwa masaa 14 yaliyopita. So alianza kupost ni Diamond, then ndo Zari the Boss Lady akajibu mapigo. Nani hapa anapata tabu? Kwa jinsi unavyoona, nani anapata tabu? Je, wanajibishana kweli au basi kila mmoja anajibu kwa mpango wake, alafu sisi wataalamu wa mambo ndo tunabaki kuhangaika? Unaonaje, ni kweli wanajibishana? Ni kweli wanatambiana kila mtu na mpenzi wake, au sisi wataalamu wa mambo ndo tunahisi wanatambiana ila wao hawana time? Ila hapana bana, kwa nini akiposti huyu mwingine ndo anaposti? Alianza kuposti Diamond Platnumz siku ya jana, then Zari the Boss Lady leo hii amejibu mapigo naye pia kwa kuposti, akaona sintanie wewe na Tanasha wako, pia na mimi nina KINGBAE wangu. E bana, hebu na nyie wajibuni mapigo. Kama una mpenzi wako right now, nendeni kapigeni picha, au kama unaongeaga na simu na mpenzi wako, screenshot dakika ambazo umeongea na mpenzi wako, kama ni masaa mawili, then na wewe post au nitumie kupitia WhatsApp namba yangu. Kwa wale ambao waifahamu, ingia kule Instagram nimekuwekea kule, so screenshot then nitumie, alafu mimi nitakupa mashauri, sio wao tu kila siku wanatutishia bana, kwani hakuna mtu ambaye anaweza kuongea hapa na mpenzi wake kwa masaa mawili, Matatu, cause Diamond Platnumz ameongea na Tanasha tu kwa muda wa lisali moja na dakika 23, ameposta, ameanza kutuvimbia. Huko huko kwenu hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuongea na mpenzi wake kwa muda wa masaa 2 matatu na vitu kama hivyo. Mi bado sina mpenzi, kidogo bado niko single, bado nipo bwana kama mwana FA. E bane, niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumiaga jina moja tunalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.